Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, sakramenti ya upatanisho ni muhimu sana katika safari ya maisha ya kiroho na uongofu wa ndani unaodai toba na malipizi ya dhambi ili hatimaye kukiri sifa ya utakatifu wa Mungu na huruma yake kwa binadamu mdhambi. Ni kwa njia ya sakramenti hii mwamini hupata msamaha na amani rohoni mwake baada ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zake. Lengo kuu la sakramenti ya kitubio ni upatanisho na Mungu pamoja na kanisa ambalo ni fumbo la mwili wa Kristo. Ni katika sakramenti ya upatanisho, mahakama ya huruma ya Mungu, mwamini anaonja huruma, upendo na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa ni mahali ambapo mwamini kutoka katika undani wake anaguswa na kupyaishwa, huku akitiwa shime ya kusonga mbele katika hija ya maisha ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Hii ni sakramenti inayopania kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya ndani kabisa na Mwenyezi Mungu. Kardinali Mauro Piacenza, mhudumu mkuu wa toba ya kitume, kwa kushirikiana na Monsinyo Kristofu Nyikeli, hakimu wa idara ya toba ya kitume, wametoa angalisho kuhusu umuhimu wa kuzingatia siri ya maungamo katika sakramenti ya upatanisho na katika maongozi ya maisha ya kiroho yanayomfunga mhudumu kimaadili, kwani hata katika huduma hii Mama Kanisa anatekeleza kwa dhati kabisa utume unaookoa. Kwa njia ya fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ni matukio ambayo yanamwonyesha Kristo Yesu kuwa ni mshindi dhidi ya dhambi na mauti. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anawaalika mapadi waungamishaji katika kipindi hiki cha Kwaresima kilichotengwa maalumu na Mama Kanisa ili kujikita katika toba, uongofu wa ndani, huruma na msamaha, kujibidiisha kusoma na kutafakari kuhusu siri ya maungamo. Hiki ni kiini cha utakatifu wa sakramenti ya upatanisho na kielelezo makini cha uhuru wa dhamiri ya muungamaji. Mazungumzo yote yanayofanyika kwenye kiti cha huruma ya Mungu wakati wa maungamo yanabaki kuwa ni siri ya maungamo na kamwe hayapaswi kutoka katika kiti cha maungamo. Hiki ni kiini cha utakatifu wa sakramenti ya upatanisho na kielelezo makini cha uhuru na dhamiri ya muungamaji. Mazungumzo yote yanayofanyika kwenye kiti cha huruma ya Mungu wakati wa maungamo yanabaki kuwa ni siri ya maungamo na kamwe hayapaswi kutoka katika kiti cha maungamo. Mwamini anapomuungamia Mwenyezi Mungu dhambi zake kwa njia ya padri, anafunua dhamiri yake kwa Mwenyezi Mungu ili kupokea neema, utakaso na maondoleo ya dhambi. Siri ya maungamo haiwezi kufunuliwa kwa mamlaka yoyote ya kibinadamu hapa duniani. Utunzaji wa siri ya maungamo unabubujika kutoka katika nguvu ya ufunuo wa kimungu na kukita mizizi yake katika sakramenti ya upatanisho, kiasi kwamba hakuna mwanya unaoweza kulegeza msimamo huu, iwe katika kanisa na hata katika masuala ya kiraia. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kimsingi sakramenti ya upatanisho inafumbata maana ya Ukristo na kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukuletea angalisho lililotolewa hivi karibuni kuhusu siri ya maungamo katika sakramenti ya upatanisho na katika maongozi ya maisha ya kiroho ni mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Wewe